Uchaguzi ni nguzo muhimu ya demokrasia ambayo huwapa wananchi fursa ya kuchagua viongozi wanaowaamini watasimamia maslahi yao. Hata hivyo, mafanikio ya uchaguzi hayategemei tu maandalizi ya tume ya uchaguzi ama vyama vya siasa, bali uwajibikaji wa wananchi. Kila mwananchi ana jukumu la kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na haki. Lakini je, umeshawahi kujiuliza upi wajibu wa mwananchi katika kudumisha demokrasia? Rindimo Media imezungumza na Anna Marwa, afisa program kutoka PELUM Tanzania. Anaeleza wajibu wa wananchi wakati wa uchaguzi.
Mwananchi ana wajibu wa kuchagua kiongozi mzuri ambaye katika miaka 5 atasaidia katika kusimamia sera, miongozo na malengo au bajeti mbalimbali zilizotengwa na serikali, ili mwisho wa siku tuweze kuleta maendeleo yaliyo mazuri kwa kusaidiana na wananchi ambao wanawazunguka. Na viongozi wazuri wanaishi nao, watawaona kwa matendo yao, kwa sera zao, lakini kwa mienendo yao. Tusichague viongozi kwa ushawishi, tusichague viongozi kwa rushwa, isipokuwa.
Otana Nicholas ni mkurugenzi wa TISA Tanzania. Anaeleza moja ya wajibu wa wananchi wakati wa uchaguzi ni kulinda amani ya nchi kwa kutokufanya fujo na vurugu wakati wa uchaguzi.
Wajibu wa kwanza kuhakikisha wanalinda amani. Wajibu wa pili ni kuhakikisha wanachagua kiongozi mwenye nia thabiti ya kuleta maendeleo na sio kiongozi ambaye mwenye nia ya kujilimbikizia yeye mwenyewe. Tuchague kiongozi mwenye uchungu na jamii na kiongozi mwenye uchungu na taifa lake kwa ajili ya maendeleo. Hivyo hivyo, baada ya kupiga kura tuhakikishe tunarudi majumbani kwetu, na hata matokeo yakitangazwa tusifanye vurugu yoyote, tutulie, tuangalie nini kinachoendelea.
Kulwa William ni mtetezi wa haki za binadamu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Anasema kujiandikisha ni moja ya jukumu la msingi la kila Mtanzania mwenye sifa ili aweze kutimiza wajibu wake.
Lakini wajibu wa wananchi kabla ya uchaguzi ni kujiandikisha, sababu huwezi kuwa mpiga kura kama hujajiandikisha. Kabla ya uchaguzi wananchi wajiandikishe. Wakati wa uchaguzi wasikize kampeni, wasikize wagombea, wapime, wawachuje. Hapo mwisho wa siku tarehe 27 maamuzi ni yao. Watapiga magoti, watapiga porojo zote ili wasikize wagombea kutoka vyama vyote vya tisa ambavyo vimeweza kugombea. Pia tutakapofika hatua tarehe 27, maamuzi ni wao wananchi wataamua kwamba tunasikiza wote kwa siku 10 au kwa siku 7 za kampeni zile, tumewachujeni, naona hii inafaa kutuongoza kuliko nyinyi watu wengine. Kwa wajibu wa wananchi tu, na hawana budi kufanya hivyo. Kujitokeza kwenye kipindi cha kampeni, kusikiliza kampeni kwa kina, wachambua na kuwachuja wagombea, na hatimaye tunafanya maamuzi yatakayokuletea faida na maslahi yao kwa miaka 5 inayokuja.
Ni kiongozi wa aina gani anafaa kuchaguliwa? Rindimo Media imezungumza na baadhi ya wananchi, wanaeleza nani anafaa kuwa kiongozi na kwa wakati gani.
Mtu kula najua ni siri ya mtu, lakini mtu bora anatambulika, kwa sababu mara nyingi tunapendaga watu kama amefanya miaka 5 tutamuongeza miaka 5 ili amalizie pale alipoacha. Mara nyingi tunafanya hivyo kama amefanya vizuri, lakini kama hajafanya vizuri, na ndio maana kuna kura za maoni za kuweza kuwateua kusema kwamba na huyu hafai, ngoja tumweke mwingine. Akipita basi kuna kampeni ndogo ndogo zinafanyika za kumnadi bwana huyu kwa hiki na hiki anafaa, bora awe huyu. Watu wakimkubali wanampa.
Wajibu wa mwananchi wakati wa uchaguzi ni yeye kwenda kuwajibika kupiga kura, na usipoenda kupiga kura utakuwa hujajitendea haki kama wewe mwananchi. Unajua watu wengi, yani hususani kwa sisi kule kwetu kijijini, watu wengi wanapenda kwenda kupiga kura kwa sababu sasa hivi kutokana na elimu injuries zinazotokea kule vijijini, watu wengi wameshaelimika. Zamani walikuwa wanaona kwamba kupiga kura ni kitu cha kawaida tu. Kwa mtu anaona hata nisipoenda kupiga kura sawa, hajui haki yake ni ya msingi ni ipi. Lakini kwa sasa hivi watu wameshakuwa wanajitambua kwamba nikipiga kura tayari nimeshajitendea haki yangu ya msingi.
Wako au wajibu wetu au wajibu wa mtu mwingine, kwanza ndo nikaanza kwamba aelewe kwamba analolifanya jambo fulani. La pili, hata kama akiwa ameachwa yule aliyemtegemea, yeye anatakiwa amthamini kwamba aliyekuwepo, hata kama alikuwa mlemavu, akiwa mwanamke, akiwa mwanamume, awe mdogo au mkubwa, lakini amtambue.
Kwamba huyu tuliyemchagua kwa pamoja na yeye, kwamba tushamteua na tukampigia kura, ameshapita, kumthamini.
Wananchi ndio muhimili mkuu wa mchakato wa uchaguzi. Kuwajibika ipasavyo wakati wa uchaguzi si tu kwamba kuchangia demokrasia, bali pia huleta misingi ya maendeleo endelevu kwa kuchagua viongozi kwa njia huru, haki na ya amani.